Hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Halima Adam kutokea Samz TZ na bado tuko kwenye mwendelezo wa mashindano makubwa kabisa ya kitaifa ambayo yamefanyika mkoani Iringa, specifically hapa katika hoteli ya Countryside. Mashindano yanaendelea vizuri na leo ni siku ya mwisho ya mashindano, siku ya fainali, na niko na mmoja ya mchezaji katika timu ambayo imefuzu kuingia fainali. Brother, mambo vipi?
Mambo poa kabisa Halima, mambo vipi wewe?
Safi kabisa, jitambulishe unatokea kwenye timu gani?
Kwa majina naitwa POWER au ukipenda Yasini, pia natokea CUE Master Pool Club, mabingwa watarajiwa wa mashindano haya ya Tanzania Official.
Alright brother, nini kimekufurahisha so far katika mashindano haya?
Mashindano yamekuwa mazuri, kwanza upinzani ni mkubwa, namshukuru Mungu kwa watoto tuliofikia, lakini pia kama chama wamejitahidi tunaendelea mashindano, kwanza ulinzi, usafiri, malazi, pia hata chakula pia kitu kiko safi kabisa.
Hongereni kwa kufuzu kufikia fainali saizi. Tutarajie nini kutoka kwenu?
Sisi kwanza tushazoea kufika fainali na kuchukua ubingwa ni kawaida yetu. Hatujawahi kufika fainali alafu hatukuchukua ubingwa hata siku moja. CUE Master. Yaani ukiangalia hili jina sio Q la bure, hii ni CUE Master. Hii ni timu ya machampion. Kwa hiyo siku zote sisi tunatarajia ubingwa tu.
Mnakutana na moja ya timu kubwa pia Skylight. Kuna mchezaji yoyote ambaye unamtazamia kwenye timu ile kama changamoto kwenu?
Skylight ni timu kubwa ambaye siwezi kuizungumzia vibaya. Ni timu ambayo ina machampioni, lakini mimi kama mimi napenda sana napokutanaga na mchezaji kama Tonya, huwa nahisi kabisa nacheza game na nafurahi sana kwa sababu namnyonga muda wote. Kwa hiyo napenda ninapokutana na Skylight, mchezaji ambaye nafurahi kukutana naye ni Tonya.
Alright, hakuna mwingine yote ambaye unaona ana changamoto?
Wote changamoto ipo, wachezaji wakubwa kina Isaya, kina Baraka, kina Shafii, kina Ng'ombe, wachezaji wazuri, lakini unapokutana na mchezaji kama uliomzoea kama Tonya ambaye tumeanza naye maisha Ilala, mimi nafurahi sana kwa sababu ni mchezaji ambaye nikicheza naye nasikia.
Unafikiri nini kifanyike ili kuboresha zaidi mashindano yetu?
Cha kwanza ni marefari, tuwe na marefa uwanjani kama tulivyoenda kucheza Endurance, kama unavyoona na nadhani Halima alikuwepo, marefa alikuwepo, kufikiria kuna dakika, si kufikiria nini.
Yes.
Hivi ni vitu ambavyo ni changamoto kwenye mashindano yetu haya ya Tanzania. Huwezi kuendesha mashindano ya Tanzania kwa timu zilizokuwepo kwa kutumia mtu mmoja, ni ngumu mno, kwa lazima tujiongeze.
Baada ya siku 2 au 3 tutakuwa na mashindano ya Azam TV. Maandalizi ya mashindano hayo pia yakoje?
Kwa upande sisi wa CUE Master sidhani kama tutashiriki wote, tutashiriki wachache tu kwenye timu kwa sababu tuko wengi, lakini tuna kitu kikubwa ambaye tumekiandaa kwa mashindano ya Afrika ambayo yatafanyikia pale Manzese Argentina, CUE Master yenyewe, mashindano makubwa hayo ndio tumeshaweka kichwani na yapo kwenye akili yetu kwa wakati huu.
Nini kikubwa tutarajia katika mashindano hayo ya mwezi wa 8 ya CUE Master?
Tumejipanga. CUE Master tumejipanga kwenye mashindano ya mwezi wa 8 ya Afrika, tumejipanga vizuri na tumefanya usajili mkubwa wa nje na ndani ya nchi. Kwa hiyo sisi tunachotegemea, tulichokiandaa kwanza kinaweza kikabaki.
Alright, mwisho zungumza na mashabiki wenu wa CUE Master.
Na waahidi wa Tanzania kwenye mashindano ya nane nane ambayo yatafanyikia CUE Master Argentina Manzese, sisi kama CUE Master, sisi kama Watanzania, kwa sababu tunaalika nchi zote za jirani, tunaahidi mashindano yatabaki nchini naso CUE Master.
Alright brother, shukrani sana na nikutakieni kila la heri katika mchezo wa fainali.
Asante sana Halima, asante sana Halima, asante sana na Sam Molding na kila kitu. Hii kwanza inatufikisha mbali. Pool laendelea kupitia nyie.
Alright.
Sasa hivi tunasikika kwenye ma video, kwenye manini, kwenye ma interview kama hivi. Zamani ilikuwa hamna.
Ndio.
Hongereni pia.
Thank you so much.
Asante sana.